Afrika, Umoja wa Mataifa Afrika wamekutana mjini Addis Ababa, Ethiopia kujadili mambo mbalimbali huku mashambulizi yanayofanywa na kundi la Boko Haram yakipewa kipaumbele. Tupate taarifa kamili.
Umoja wa Mataifa ya Afrika AU imekutana mjini Addis Ababa kwenye makao makuu ya umoja huo kujadili masuala mbalimbali yatakayoathiri maendeleo ya bara la Afrika. Na moja ya ajenda kuu kwenye mkutano huo ni pamoja na suala la mashambulizi yanayozidi kushika hatamu ya kundi la Boko Haram, ambapo imeelezwa kuwa viongozi wa nchi wanachama wamepitisha mkakati wa kupambana na magaidi hao kwa kutuma wanajeshi 7,500 nchini Nigeria. Mwenyekiti wa AU Nkosazana Dlamini Zuma amesema kwamba kikosi maalum kitakachojumuisha vikosi kutoka Nigeria, Cameroon, Niger, Chad na Benin kitapelekwa kaskazini mashariki mwa Nigeria ili kuweza kuzima mashambulio ya kikatili yanayoendelezwa na kundi la Boko Haram. Hata hivyo, mpango huo bado haujapitishwa na Umoja wa Mataifa na taratibu za kuwasilisha mswada huo kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa zimeanza. Hatua hii muhimu inakuja saa chache baada ya ndege za kivita za kijeshi za Nigeria kurusha makombora kwenye mji uliowekwa chini ya himaya ya Boko Haram wa Malam Fatori. Mashahidi na baadhi ya ripoti kutoka vyombo vya habari vinasema kuwa makombora hayo yalitoka upande wa Chad, ingawa serikali ya nchi hiyo haijakataa wala kukubali madai hayo. Wakati huo huo, kuna taarifa kuwa watu 10 wamechinjwa na watu wanaodhaniwa kuwa ni wanachama wa kundi la Boko Haram.